Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuulize swali moja. Nchi yetu imepata bahati ya kuandaa mashindano ya vijana ya Afrika, maana AFCON. Sasa nilikuwa nataka nijue tu kwamba kwa sababu kutakuwa na wageni wengi akiwepo rais wa dunia wa mpira na wageni tofauti ambao wanakuja kuangalia wachezaji wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni wa kutosha. Nikitaka kujua tu kwamba tumehusishaje mashindano haya na utalii wa nchi yetu ili kuutangaza na kuwafanya wageni hao wawe mabalozi watakaporudi kwao. Lakini pia mmehusishaje na Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo?
Swali moja tu.
Naomba nijibiwe swali hilo.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Mwamoto. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Mwamoto, kocha wa timu yetu ya Bunge, mbunge wa Kilolo, kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii kwanza kuipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo kwa kazi mzuri waliofanya ya ushawishi kwa shirikisho la mpira la miguu duniani kuleta mashindano haya kwetu nchini Tanzania. Na pongezi hizi pia zifikie chombo chetu au shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa jitihada zake za kuratibu vizuri jambo hili kutoka tulipopata dhamana hiyo mpaka hatua tulioifikia. Na Tanzania kupitia serikali hii ya awamu ya tano imeridhia mashindano hayo kufanyika hapa Tanzania, na yanafanyika mwaka huu wa 2019, ambako vijana wetu sasa watapata fursa ya kushiriki kutoka ngazi ya awali mpaka kwenye fainali, kama timu zetu zitafika fainali, na ndio tunaomba timu zetu ifike fainali ili sisi kama wenyeji tuweze kufika kwenye final, na ikiwezekana pia tuchukue kombe la dunia la Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali imejiandaa kupokea wageni wote wanaokuja kushiriki mashindano haya hapa nchini, na serikali inaendelea na maandalizi hayo kwa kushawishi sekta zote zitakazonufaika na uwepo wa wageni hao kuja hapa nchini. Vikao mbalimbali vinafanywa na wizara pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na wadau mbalimbali wanashirikishwa, na serikali tunajua kazi kubwa inayoendelea kufanywa, na tunatambua kwamba tutapokea wageni wengi akiwemo rais wa FIFA hapa nchini, na tunaendelea kujenga mazingira kuwapokea wageni wengi zaidi kadiri watakavyopatikana, kwa sababu huduma tunazo, tunayo mahoteli, tuna maeneo ya kutoa vyakula, lakini pia usafiri tunao wa ndani. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kuimarisha. Lakini pia kupitia mashindano haya tumehamasisha mikoa ya jirani na ya maeneo ambako viwanja vitatumika, na tunaambiwa viwanja vitatu vitatumika wakati wote wa mashindano, Dar es Salaam na maeneo mengine. Shirikisho la mpira litatupa taarifa baada ya kuwa amekamilisha maandalizi. Kwa hiyo pia na mikoa hiyo nayo itaweza kunufaika. Kwa hiyo maandalizi ya maeneo yote hayo yanaendelea kufanywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia swala la Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie Watanzania kwamba ujio huu kwetu ni muhimu sana. Tunatakiwa tushirikiane sote kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio, wageni hao kuingia, kuishi hapa na kurudi makwao wakiwa salama. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tuko salama. Lakini pia shirikisho la soka Tanzania liendelee kuimarisha maandalizi ya timu yetu ambayo itashiriki kwenye mashindano haya ili hatimaye tuweze kuibuka kidedea. Na sisi sote wa Tanzania tunawajibika sasa kuonyesha uzalendo kwa timu zetu zitakazofanikiwa kuingia timu yetu ili kuitia moyo timu yetu. Na kwa hiyo mchango wa kila mmoja wa namna yote ile unahitajika katika hili. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba mashindano tunayapokea, tuko tayari kupokea na wageni wake, na tutaendelea kushindana kwa sababu na sisi tuna timu ambayo itashindana na tunaamini tutafanikiwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa muda wako. Sasa unaweza ukarudi kwenye kiti chako. Asante sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.